Hata saa moja muda, hata usiku kucha muda, mara tatu kwa siku moja, alafu siku tatu, alafu unaona siku 21, unaona siku 40, unaona muda usiojulikana. Kwa uwekezaji wa muda pia unaonyesha bidii katika maombi. Na tunajifunza kwa watu pia wa sanaa za michezo, wanawekeza kufanya jambo hilo hilo muda mrefu, hata wanakuwa wabobevu, wanakuwa bora katika jambo hilo, wanarudia tena na tena na tena kuwekeza muda wa kutosha katika jambo hilo. Inaonyesha bidii katika kulifanya jambo hilo. Kwa hiyo ndio inafanana hivyo kuomba kwa bidii. Tukisema mtu anaomba kwa bidii, basi anarudia tena mchakato. Unaweza ukaomba mara moja, basi unaweza ukaomba tu kwa sababu ya hisia zako, lakini mwenye bidii anaendelea tena na tena na tena na tena, ni kuwa huyo mtu mwombaji. Lakini kanisa liliomba kwa juhudi, ilikuwa ni mpaka waone majibu, si kujali muda unaotumika au kuchoka, bali hata waone walichokuwa wanakiomba kimekuwa. Lakini watu wanachoka mapema katika maombi ni wavivu tu. Ukiona mtu anachoka katika maombi, basi ni mvivu. Na jambo lingine nasema ni kweli umemaanisha unachoomba, basi dhihirisha kwa uwekezaji muda katika maombi na kumlilia Bwana. Kama kweli umemaanisha kwenye kile hicho kitu unachokiomba, basi dhihirisha, onyesha kumaanisha kwako kwa muda unaoendelea kuwekeza katika kumlingana Bwana kwa jambo hilo. Lakini jambo lingine ni kilio na machozi. Anasema yeye siku hizo za mwili wake.